To engage in violence are dealt with.
Haman Kamariki, KTN.
Mtazamaji, katika kile ambacho kinachoonekana kama jambo la kushangaza na lisilo la kawaida katika jamii, aliyekuwa waziri Raphael Tuju ametangaza kule atakakozikwa, huku akionya maafisa wakuu serikalini wasihudhurie mazishi yake. Hii ni kufuatia masaibu yanayomwandama kuhusu mali yake ambayo ameyahusisha na serikali. Tobias Chanji anaarifu zaidi.
Waziri wa zamani ambaye pia ni mbunge wa zamani wa Rarieda Raphael Tuju ametembea nyumbani kwao kijijini Ralingo, kata ya Sembo, eneo bunge la Rarieda, Siaya, ambako alihutubia jamii yake ya karibu na kueleza kwamba tayari amebaini eneo atakalotaka kuzikwa atakapoaga dunia.
I've shown them exactly the two spots which the family can make the final decision, and I'm ready for anything.
Na Tuju alikuwa na onyo kwa maafisa wa serikali wasidhubutu kuhudhuria mazishi yake na mazishi yake yaandaliwe chini ya saa 48 baada ya kifo chake.
I've told my people very clearly that when it comes to that, that I die, I like to be buried within 48 hours. I don't want to see any state to be participating, pretending that they have anything to do with me. No state to be involved in my funeral.
Kauli ya Tuju inatokana na kile anachobashiria kama kudhulumiwa na serikali, huku maafisa wa polisi pia wakimwandama kwa kile wanachosema kuwapotosha kuhusiana na kutoweka kwake majuma machache yaliyopita.
I had prayer meetings with my relatives. Everybody you see here is my relative. And they've been very traumatized in the last few days. One, when I went into hiding, and two, of course, when I was in the cells, and three, when I was in hospital.
Tobias Chanji, KTN.
Watu kadhaa wamejeruhiwa huku magari yakiharibiwa baada ya kundi la